Harambee.
Tutam.
Ya Ruto.
Tutam.
Ya Susan Kihika.
Tutam.
Gikaria.
Tano fresh.
Mau Naks.
Tano fresh.
Harambee.
Tutam.
UDA.
Tutam.
UDA.
Tutam.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Kwa majina naitwa Halima Njeri, mimi ni mkaaji wa Lakeview na niko hapa kumshukuru Godfrey Kamau na kusema ni mtu wa nguvu na mtu mwenye huruma sana. Nakumbuka Kamau akiniona hakuwa hata, he was not vying for anything. Alikuwa ameniona tu mahali niko na shida zangu. Nimetoka kufanyiwa operation ya macho, nyumba imefungwa, niko na msichana ako na mimba na sijui la kufanya. Pahali tulionana na yeye hakuniuliza mimi ni nani wala nafanya nini ama nataka aje. Aliniambia tu, we niliona issue yako, nipe namba. Out of 8 months alinilipia 7 months rent. Hakutaka kujua mimi ni wa chama gani, mimi ni kabila gani, ninafanya nini, natokea wapi. The first thing alijali ni ati mimi niko na shelter. Ya pili akakuja akajua zaidi. Sasa alipovie akusema anasimama for MP, akajua niko na msichana mgonjwa mwenye alikuwa ametoka kwa issue za GBV, yuko na mimba na sijui venye nitafanya. Huyu mtoto alikuwa anatakana SHA ya 7200. Mau didn't take even 2 minutes za kuniambia peleka huyo mtoto na apate SHA. Juzi mtoto wangu amejifungua na SHA imelipwa na mbunge wetu mtarajiwa Godfrey Kamau 7200.
Tano fresh.
Na kutoka hapo akanifanya mimi ni kama dada, mimi ni kama mwenyeji. Hataki kujua kama nitampigia kura, sitampigia kura. Mimi naweza kaa tu nikampigia. Nimwambie babangu anajua mimi kwa miaka yangu nina pressure, sina kazi. Huyu msichana hawezi kufanya kazi, niko hivi. Huwa hajibu. Mi kama ni unga tu, mashallah, bado aniletee kisiagi. Na namuombea Mungu. He's a man of vision, he's a man of power, na ni wa kusikia na kutenda. Na kitu ya maana zaidi, he's so human and so humble. Na anasikiza anybody. And that's the type of leaders we want.
Yes.
Tano fresh.
Ya maubosi, mbunge wangu.
Tano fresh. Mau.
Tano fresh.
Mau.
Tano fresh.
Mau.
Tano fresh.
Na waombeni tafadhali. He is a man who can do anything for you. Na he doesn't care who you are, where you come from. Anasimama na mtu yeyote. And that's the leader we want in Nakuru East. Yes. Thank
Kwa majina naitwa Monica Wambui. Mimi ni mkaaji wa Kimathi. Nataka kurudishia Mau shukrani kwa vile amekuwa karibu na mimi, vile amenisaidia. Kuna mtoto wangu wa dance 32 anasomaga Ranga. Mimi hata sijui venye school fees inalipagwa kwa sababu ya Mau. Mau ndio huwa analipa school fees. Sasa mimi mkiniambia mambo ya one term, mimi ni mtu wa two term. Kwa sababu mimi natambua Mau ndio bosi. Hata kabla hajasema anasimama, amekuwa akinisaidia. Amekuwa akilipa mtoto wangu shule, ako Langalanga Secondary. Na mimi sijailipa school fees. Kwa hivyo mimi na Mau nakwambia je, ni two term na wewe tano fresh na wewe ndio kiongozi. Sisi mimi nakutambua kama bosi. Bado nashukuru David Gikaria, amechukua mtoto wangu ingiza jeshi, amepass out juzi. Kwa hivyo mimi najua aje two term ndani yangu inanisaidia. Mambo ni two term. Watu wanasemaga kuhusu Gikaria, mara anaitishaga pesa, mara huwa anahongwa. Mimi alichukua mtoto wangu bure bure bila chochote na akamweka jeshi na amepass out. Mimi nakushukuru sana Gikaria, na mimi ni mtu wako tena sana, na ni tano fresh kwa Senate.
Kwa majina ni Timothy Waithaka Githinji, mimi ni mkaaji hapa Pangani na niko hapa kusema kile kilifanyika kwangu na familia yangu. Ni kwa sababu kuna wakati nilihitaji msaada na nikaupata, na nitaweza kueleza kwa ufupi tu kwa nini nilipata msaada na ilitoka wapi. On December kwa familia kwamba yote kwa watoto wale watakayehitaji kupelekwa tohara, na kweli kijana mmoja wangu alikuwa mmoja wakati wa wengine wengi, na tukaweza kupata msaada kwa Susan Kihika, na huyo ndio governor wa hapa Nakuru, Na tuliweza kusaidiwa na Mr. Genge kupitia PA wa mzee wa Susan na tukafaulu katika hilo. Baadaye tuliweza kupata msaada wakati wa kuhangaika kidogo wa shule kulipa St. Ignatius Kakamega Senior School. Kijana wangu alikuwa amepita, tuko naye mahali hapa atajiongea pia, na tukaweza kulipia 97,000. Ni kweli mimi nasema ya kwamba tumesaidika kama family, na siko hapa kwa sababu ya msukumo ya watu ama mtu. Sijakochio niseme kile kiko ni kile kiko kimefanyika kwangu na family hii. Tena huo Mr. Huo Kamau ama tuseme huo kiongozi Kamau hata hakuwa amesema atasimama, eti isemekane ya kwamba hiyo ndio ilituma ni mimi niweze kusema kile nakisema leo. Ni kwa sababu mimi nasema hivyo ni kile kimefanyika kwa maisha yetu. Mimi nasema hivi kama mzazi wa kijana huyu nimesaidika, na mimi hata nikaambiwa nimchague leo naweza mchagua. Ni kwa sababu matendo ya mtu ndio inatetea mwingine. Mimi nasema ya hivi, ikiwa Kamau anaweza simama siku ya leo, kama alinisaidia, kama hajasimama, ninazo sababu zangu kwa nini nimchague. Kijana yangu atajiongea ili aweze kuongea zaidi, hata kwenye anasoma atataja mwalimu wao, hata namba ya shule kama admission. Karibu.
Kwa majina naitwa Spia Githinji Waithaka, naishi hii mtaa Pangani hapo karibu na Victonel. Ningependa kurudisha shukurani zangu kwa Mr. Geoffrey Kamau. Mr. Geoffrey Kamau simjui, lakini ndo aliweza kunilipia St. Ignatius Mukumu Boys. Nasomea huko, yeye ndo ameketa kwa vitabu zangu, school fees, uniform, kila kitu. Ningependa kumrudishia shukurani sana. Huko niko na admission 11700. Mwalimu wangu anaitwa Madam Tabitha Angolo. Kwenye nilikuwa nasomea Racetrack Junior Secondary School, nikaweza kupita. Wakati wa tohara last year December, nikaweza kwenda kupitia Genge, nikaweza kutairiwa, na ndo akaweza kuniorganizia kwa PA na nikaweza kulipiwa shuleni. Naweza kurudisha shukrani zangu kwake na pia aweze kuchaguliwa. Asante.
My name is Elizabeth Chege. We've been running a program for street kids, a mentorship and feeding for close to 20 years now in Nakuru. And we've been looking for donors. And recently, last month, we had a program, one of the Saturdays that we were doing the project, and we were short on funds for the food for these kids. But when we spoke to Mheshimiwa Mau on a short notice, I think it was the night before, he came through, he chipped in, and we were able to feed close to 110 kids. And also we did mentorship to these kids together with the team fumigation from Flamingo Ward. So I'm just from Mau, the kids were happy. Going forward, this coming 5th of September, we shall be having another event. It is a monthly event with these kids for mentorship. So I'm welcoming all of you to come join us. And to Mheshimiwa Mau, nashukuru sana umezidi kutusaidia na naomba uzidi kutushika mkono so that we can make these kids, some of them to go back home and give them a life. Also, in the feeding that we continue to feed them, I pray that this one will be a continuous thing. We'll continue feeding them, we'll continue with the mentorship, and some of them will go to technical colleges and training. We just transform their lives and reduce the number of street kids in Nakuru Town East.
Haya, kwa majina naitwa Pauline, mimi ni mkaaji wa Kimathi. Kwanza nataka kurudishia Mau shukrani. Mau nilichukua mtoto wangu since akimaliza class 8. Mau ndiye amekuwa akinisomeshea mtoto. Namrudishia shukrani, amemsomesha kutoka form 1 mpaka saizi amefika form 4. Na sikuwa najua Mau vizuri, sikuwa najua Mau kama atasimama. Nimejua Mau before hata asimame, kwa sababu Mau ndiye amekuwa akinisapotia mtoto kuanzia akiwa class 8 mpaka sasa amefika form 4. Namrudishia shukrani na anajua akiingia akiwa kiongozi atasomesha wengi. Juu mimi alinipromise atanisomeshea mtoto mpaka pale atafika.
Namrudishia shukrani sana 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 sana, na Mungu ambariki na namwombea Mungu apite akuwa kiongozi ndiye aweze kusaidia watoto wengi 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 zaidi. Ni hivyo.